Niwahakikishie Zanzibar itaendelea kuwa salama sana.
Ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari vya Tanzania Bara na Zanzibar waliofika ofisini kwake Vuga kwa mazungumzo. Amesema serikali imefanya mambo mengi ya kimaendeleo katika sekta za kimkakati zikiwemo elimu na afya, hivyo vyombo vya habari vina wajibu wa kutangaza kwa wananchi.
Mapato ya serikali yameongezeka kutokana na mambo mbalimbali, suala la mifumo, suala la ufuatiliaji, suala la kuziba mianya ya upotevu wa fedha. Kwa kweli tumeliimarisha vizuri. Kwenye eneo hili huwezi kusema kwamba nimefika 100%, lakini kwa kiasi kikubwa tunaendelea kuyaangalia vizuri.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balilena na mjumbe wa TEF Joyce Shebe wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujenzi wa miradi ya kimkakati ambayo imezingatia nafasi ya mwanamke juu ya kujikwamua kiuchumi pamoja na kukua kimaendeleo, na wameona mazuri katika ziara hiyo.
Nimetembea kwenye hii miradi, nimeona namna ambavyo miradi inagusa wanawake, inagusa watoto wa kike, kwa sababu tukizungumzia shule, tumekwenda kwenye shule, nimepata bahati ya kuzungumza na mabinti, wana furaha na wanasema mazingira ni rafiki. Nchi zetu za Afrika wanawake wanafariki kwenye uzazi kwa wingi na watoto wachanga. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na huduma bora, maana yake ni kwamba tunaokoa maisha ya kundi hili.
Tunakushukuru kwa kutupokea, tunakupongeza kwa kufanya kazi kubwa, kwa maana ya kwamba wewe usingewasimamia watendaji, yote haya yangebaki kuwa matakwa yasiyotekelezeka. Lakini kutokana na usimamizi wako thabiti imefikia hatua hiyo. Ametuahidi na sisi tumeahidi ushiriki.